Chimbo kubwa ambalo linaanzia leo, linaanzia hapa, na safari ni kubwa, mambo ni mengi, vitu ni vikubwa, na this guy is so excited for his wedding. Lakini mimi sina kitu kikubwa cha kukwambia, like Mohamed yeye atakwambia siku yake kubwa leo aliandaaje, siku yake ilikuwaje kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi. Kama nilivyokuambia, watu wanajiandaa kwa ajili ya harusi na they are very smart on that. Hey guys, hongereni sana ese. Safi, mko poa? Kama nilivyokuambia, maandalizi ni makubwa na watu wamejiandaa kwa ajili ya kupop kwenye kila kitu. Kama unavyoona rangi yetu ya leo ni kama maroon fulani hivi na kagold fulani kalichoandama. Kama nilivyoahidi kwamba tutakuwa live kupitia Global TV Online kukuletea sherehe nzima ama maandalizi yote mpaka ndoa inapofunga ya Mohamed Hussein. Tuko na Mohamed Hussein ambaye ataenda kuongelea siku yake leo ilikuwaje. Ni aje brother?
Safi bro.
Pre hongera kwa in advance, hongera kwa hilo.
Asante sana sana.
Kwa nini umeamua sasa hivi kufunga ndoa? Juzi tumetoka kwenye 40, kwa nini imekuwa haraka labda au kuunganisha 40 na ndoa?
Kwanza mimi ni mtoto wa Kiislamu, nafikiri kuoa ni wajibu wangu na wakati pia umefika, wakati sahihi wa mimi kupata mke.
Ndio.
Kwa hiyo inshallah tunaomba heri katika hili jambo.
Natamani Maraika angekuwa labda ni mtu ana umri kidogo wa kuelewa, angekuwa anaelewa nini baba anafanya leo, labda angekuwa so excited. How was your day? Siku nzima wewe leo ilikuwaje kwako?
Kwangu leo ilikuwa ni siku nzuri. Tokea nimeamka ilikuwa ni siku nzuri sana mpaka naelekea katika hili jambo. Yeah.
Labda ukuwa stressed up, labda umeamka saa ngapi, maandalizi yako ilikuwaje?
Kwanza nilikuwa naomba kama kukuchia haraka kwa sababu ni jambo ambalo nilikuwa nalisubiria kwa muda mrefu, so nafikiri limefika wakati wake, so namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwenye kuchagua watu sasa ambao wa kukaa na wewe siku ya leo, ama tunasema roommates au maids wa sherehe yako, uliamuaje? Ulikuwa una choice gani kwamba ulisema uliamka ukasema huyu atasimama na mimi bwana atanisupport, ama ulikuwa na ile choice kwamba natamani mtu fulani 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 siku ya harusi yangu anisindikize mimi ni kwenye kuoa?
Nipo pamoja na ndugu zangu kwenye jambo lolote. Kwa hiyo nikaona kabisa option ya kwanza ni ndugu zangu ambao ni Ibrahim pamoja na Ndemla. Yeah.
Na kwenye kuwaambia wao, how did they take it?
Sorry?
Kwenye kuwaambia wao, how did they take it? Walipokeaje ile kitu ulivyowaambia bwana nataka mnisimamie siku ya harusi yangu?
Hakuwa na shida kwa sababu lao langu, langu lao. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo tu la kuweza kuwapa taarifa.
Naomba nisikuchoshe sana, you know you excited, lakini mambo mengine nitaongea na wenginevyo. Twende bwana, wewe kajiandaa tena msikitini.
Shukran, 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 shukran.
Tuko na brothers hapa ambao wote wamemsindikiza Tshabalala kwenye siku yake kubwa sana. Brother, ni aje?
Safi vipi?
Poa kabisa.
Kwema.
Siku yako wewe ikoje bwana? Hebu niambie siku ambayo Tshabalala alikwambia mimi nataka unisindikize kwenye ndoa yangu kama rafiki yangu. How did you take it?
Nimeenjoy, nimefurahi kwa sababu kaingia kwenye chama kama kaka yake, kwa sababu nimetangulia, nimemkaribisha kwenye chama. Yeah.
Unamwambiaje? Mwambie kitu sasa kwa siku yake leo kubwa muhimu.
Ndoa zina changamoto, avumilie tu. Avumilie.
Changamoto gani kubwa ambayo unaipata wewe sasa?
Za ndoa, changamoto za ndoa, roho anazijua changamoto za ndoa. Kwa hiyo asivumilie, kaamua kuingia kwenye ndoa basi changamoto atakutana nazo inshallah. Yeah.
Inshallah. Changamoto ya Tshabalala utakutana nazo. Niko na brother mwingine hapa. Yeah, mavazi bwana. Tuendelee. Tuendelee brother. Ni aje?
Safi, mambo vipi ndugu yangu?
Safi kama kawa. Leo ni siku kubwa ya ndugu yako Tshabalala.
Alhamdulillah, mambo vipi?
Una nini cha kumwambia siku ya leo?
Kikubwa mimi namwombea dua tu kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Jambo hili ameliamua na sisi tunamwamini ndugu yetu. Kwa hiyo tunamwombea dua yeye na familia yake. Insha Allah Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwenye kila jambo.
Mashallah. Mmependeza by the way. Nani aliyechagua choice ya rangi leo kwamba labda leo tunabidi tuvae kizain ki I mean kipapo nini maroon fulani hivi na ka gold?
Hii bwana harusi ndo anaweza kuijibu. Sio wenyewe tumekuwa surprised, yani tumekuja hapa tunaona tunapendeza pendeza tu.
Mambo tayari, viede yani.
Safi kabisa. Kwa hiyo bwana harusi anajua wapi choice yake kaipata.
Mashallah, kwa asante sana brother, lakini nilitamani kujua baadhi ya vitu kwa mtu ambaye anawavarisha maharusi wetu. Brother, ni aje?
Safi vipi?
Safi kama kawa.
Kama kawaida.
Leo siku endelea kuendelea tu. Leo siku ya kuvalisha sasa maharusi wako, lakini naomba kujua kitu kimoja. Kuna vitu ambavyo maharusi wanakuwa navyo. Natamani kujua ile kisu kwa mtu ambaye kama mimi haelewi, ile kisu ambayo inakaa tumboni hapa ina maana gani?
Hiyo kisu ya tumboni kama shababi.
Shababi. Sio kwamba unamtishia amani mtu anaenda kuoa sasa, kama unaenda ku mauaji nje nje.
Hapana, hapana, hapana.
Natamani kujua kanzu nzima ya maharusi. Mimi watu wamezoea kuvaa tu kawaida, lakini nyie sehemu ambao mnavalisha maharusi mna kitu ambacho mnakijua. Lakini je, hii full dress code mtu akivaa, amevaa joo, akavaa kanzu, akavaa kilemba, akapiga nayo kisu. Hebu niambie, nifafanulie kwa nini mtu anakuwa anatakiwa avae complete suit kama hivyo?
Yani huo ni uvaaji complete, inabidi uwe hivyo. Yani vitu vyote kuanzia joo, hivyo visu, bakora, kila kitu. Yeah.
Joo ina maana gani kwenye ndoa?
Yo ni maana tu ya urembo tu ya kuongezea tu ndani yake.
Of course hata mimi nimevaa jioni, sielewi maana yake, nimelivaa tu but I wanna look good. Lakini
Lakini kama cheo fulani pia kinaongezeka.
Kisu sasa ambacho ulikuwa umesema,
Kisu ni kama silaha, kuwa nao silaha ni shababi, ukiwa na silaha ndani yake. Yeah.
Kilemba sasa kile kinakuwaga tofauti kwenye ndoa, nacho kina maana gani?
Vilemba hivyo kwa ajili ya asili ya uvaaji alovaa. Yeah.
Sasa naomba ni judge mimi. Mimi nimevaa tu, nimejifunga kilemba mwenyewe nikaamua nifanye hivi na hivi, yani judge sasa nini ambacho nimekosea, nibadilishe nini, nifungeje kitu fulani?
Umekosea kuanzia hiyo kanzu ulovaa na ufungaji uliofunga.
Niambie, jamani nimekosea kanzu. Mimi mwenyewe nimejua nimepatia, niambie sasa nimekosea nini kwenye kanzu?
Jinsi ya ufungaji inabidi iwe tofauti. Yaani kwa hiyo kanzu ulovaa ilibidi kama bwana harusi jinsi alivyofungwa ilibidi uvae kama vile.
Kwa mimi hapa niongeze nini sasa?
Jinsi ya ufungaji tu, kufunga juu.
Hebu naomba nifunge. Hebu ngoja tufungwe. Ngoja tufungwe na mafundi. Hebu nifunge blaza. Nifunge kilemba. Hebu nifunge, mimi sitaki kuelewa. Nifunge, sitaki kuelewa kabisa yani. Jamani hapa mimi nafungwa kilemba. Unaona my hair is rough, don't laugh at me. Lakini niliamua tu labda mimi nionyeshwe jinsi ya kuvaa nitakavyopendeza. Mashallah, na mimi kidogo leo kwenye ndugu yangu anaenda kustiliwa, au anaenda kumstil mama yetu mdogo, inabidi tu tupendeze kidogo na tunukie pia. Na sehemu tuliyopo ni sehemu sahihi ambayo inaweza kufanya hivi vitu. Kwa nini tupinge? Jina langu ni Romy Joas, kama nilivyokuambia nitaungana na wewe kwenye harusi nzima ya Tshabalala na nitakuwa live kupitia Global TV. Usitoke, ni sehemu moja ambayo itakupa kila kitu, itakupa kila kitu kwa kweli. Acha nipendeze.
Global Education Link inakuletea On Spot Admission Event 2021, yani udahili wa papo kwa papo katika vyuo vikuu nje ya nchi mwaka 2021 kuanzia ngazi ya diploma mpaka PhD. Tukio hili litafanyika pande nne tofauti za Tanzania, likianzia Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha na kuhitimishwa jijini Mwanza. Unachohitaji ni kuwa na matokeo yako na utapata udahili wa papo kwa papo na scholarship hadi 50%. Pia mkopo wa elimu ya juu nje ya nchi usio na riba wa hadi 70% ya gharama za masomo utatolewa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0656 200 200. Usikose fursa hii.